Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Niseme tu kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa sababu ya upendo wenu, kwa sababu ya ukarimu wenu na moyo wa kujali kabisa, kwa jinsi ambavyo mmenionyesha upendo katika kipindi kigumu, katika nyakati ngumu, nyakati za mahangaiko, nyakati za kulia, nyakati za huzuni, nyakati zote za machozi. Mmesimama na mimi. Mungu awabariki sana kwa sapoti yenu kubwa sana. Mmenionyesha upendo mkubwa sana kwa maombi yenu na kwa kujali kwenu. Niseme tu kwamba popote ulipo, Mungu aweze kukubariki sana sana. Kitu kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Tena anasema Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Watu wa Mungu, hatujaribiwi kwa sababu tunatenda, kwa sababu sisi ni watenda dhambi, ama hatujaribiwi kwa sababu eti Mungu hatutaki. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu ambacho anakitafuta kwetu, ndiyo maana anaruhusu jaribu liweze kuja kwa mtu ili liweze kumuimarisha, ili liweze kumpandisha kiwango fulani, kumpeleka kiwango kingine. Utaona mtumishi wa Mungu ambaye tunafanana majina kwenye Biblia, Ayubu, alijaribiwa sio kwa sababu alimkosea Mungu ama kwa sababu alikuwa hapendwi na Mungu. Ni Mungu aliruhusu jaribu kwa Ayubu kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta uaminifu kwa Ayubu ili aweze kumtoa kiwango fulani kumpeleka kiwango fulani. Na pamoja na hayo yote, kinachohitajika ni uaminifu. Kinachohitajika ni wewe kuweza kushinda. Lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba kwetu sisi watumishi wa Mungu, ama niseme hata kwako mtumishi wa Mungu, shetani hataweza kukugusa, kukujaribu jaribu kubwa kama hajaruhusiwa na Mungu. Mara nyingi mimi ninapopita kwenye wakati fulani, hata ninapokuwa kwenye majaribu, huwa silaumu Mungu wala silaumu mtu. Huwa nasema ni wewe Mungu umeruhusu. Na kama ni wewe umeruhusu, basi fungua mlango ili pia na haya yapite. Kama yalivyopita mengine, fungua mlango na haya pia yapite. Nashukuru Mungu kwa sababu, naweza kusema kwa sababu ya hatua hii ambayo ni hatua nyingine baada ya kila kitu, baada ya kelele nyingi, baada ya mambo mengi, baada ya misuguano mingi, lakini Mungu ameweza kuonyesha ukuu wake. Ni hatua nyingine ya kumshukuru Mungu na ni hatua nyingine ya baraka kwangu kwamba aibu sasa imebadilika kuwa heshima. Baada ya majigambo, heshima imekuja. So niweze kusema watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Mniombee kwa sababu mbele yangu ninaona kuna hatua zingine ambazo zitahitaji maombi na kuna hatua ambazo zinamhitaji Mungu. Lakini tuamini kwamba kama lile lilipita na hili pia linalokuja litapita. Mungu awabariki sana. Kuhusu watoto msijali, naamini Mungu atafanya wepesi. Asante sana kwa sababu ya wale wote ambao wanatuma komenti zao. Mungu awabariki sana, ninasoma komenti zenu.
Na nitazifanyia kazi. Na Mungu awabariki sana kwa kunitia moyo, kwa kunishauri. Mungu awabariki sana, niseme asanteni sana. Muwe na siku njema, muwe na jioni njema, muwe na asubuhi njema, muwe na usiku mwema. Mungu awabariki sana.